Habari inasema watu sita wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na makosa ya kuhujumu uchumi. Miongoni mwao ni mtuhumiwa wa meno ya tembo Yusuf Ali Yusufu maarufu kama Mpemba.
Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi na namba 53 ya mwaka 2016, mshtakiwa namba 1 Bwana Yusuf Ali Yusuf maarufu kama Mpemba, Charles Mahungo Mrutu, Benedictus Vintus Kungwa, Jumanne Ramadhani Chima, Ahmed Ambari Nyagongo na Pius Vincent Kulangwa wanashtakiwa kwa kosa la kwanza ambapo mnamo Januari 2014 na Oktoba 2016 kwenye maeneo ya Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Tanga na Mtwara kwa pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye hajafikishwa mahakamani, inadaiwa walikutwa na meno ya tembo vipande 50 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 392.8 bila kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Shtaka la pili linalowakabili watuhumiwa hao ni kumiliki nyara za serikali kinyume cha sheria, ambapo inadaiwa Oktoba 26 mwaka 2016 katika eneo la Mbagala Zakhem wilayani Temeke jijini Dar es Salaam walikutwa na vipande vya meno ya tembo 10 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 65.46 bila kuwa na. Shtaka la tatu la watuhumiwa hao ni kumiliki nyara za serikali kinyume cha sheria, ambapo inadaiwa Oktoba 27 mwaka 2016 katika eneo la Tabata Kisukulu wilayani Ilala jijini Dar es Salaam walikutwa na vipande vinne vya meno ya tembo kinyume cha sheria vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 32.73 bila kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Shtaka la nne kwa watuhumiwa hao ni kumiliki nyara za serikali kinyume cha sheria, ambapo inadaiwa Oktoba 29 mwaka 2016 katika eneo la Tabata Kisukulu wilayani Ilala jijini Dar es Salaam watuhumiwa walikutwa na meno ya tembo vipande 36 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 294.61 bila kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Katika kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu mfawidhi wa mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Bwana Thomas Simba, wakili wa serikali Bwana Paul Kadushi amesema upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na kwamba kesi hiyo itasikilizwa kwenye mahakama ya rushwa na uhujumu uchumi. Washtakiwa hao ambao hawakutakiwa kujibu lolote kuhusiana na kesi hiyo waliiomba mahakama kuwapatia kibali cha kwenda kupatiwa matibabu kutokana na kile walichoeleza kupata majeraha na maumivu kutokana na kipigo walichokipata walipokamatwa, ombi ambalo hakimu Thomas Simba aliwaagiza watuhumiwa hao kwenda kutibiwa kwenye zahanati za magereza. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Disemba mosi mwaka 2016 na watuhumiwa wamepelekwa mahabusu. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.